السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa ni khutba ya tatu katika masomo na mazingatio katika surat Yusuf, na biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa ni khutba ya mwisho. Tumeona katika khutba zilizopita mengi katika masomo na mazingatio tunayopata katika sura kama hii na katika kisa kama hichi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiita Ahsanul Qasas, kisa kilichokuwa kizuri. Na visa ametuambia na tutolea kwa ajili ya kupata mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kuyapata hayo mazingatio, tuweze kuchukua masomo kwenda kuyatabikisha na kuyafanyia kazi katika maisha yetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Katika khutba iliyopita tulifikia katika mtihani uliompata Sayyiduna Yusuf alayhi salam katika nyumba ya Aziz. Mke wa Aziz anamtaka, na Sayyiduna Yusuf alayhi salam anamcha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghallaqat al-abwab. Angalia hata kilma chenyewe kinavyojulisha, Ghallaqat, yani amefunga funga kwanza milango iliyofungwa mingi, alafu imefungwa vizuri, wanavyosema maulama kumetiwa kufuli zaidi ya moja kila mlango, hakikishe kuwa hakuwezi kufunguliwa kabisa. Wastabaqa albab, Sayyidina Yusuf anakimbilia kwenye mlango na yeye anakimbilia kwenye mlango, yuko nyuma yake. Kitendo ni kimoja, Wastabaqa, kila mmoja anakimbia, lakini subhanallah, Sayyidina Yusuf anakimbia maasiya na huyu anakimbilia maasiya. Kitendo kimoja lakini nia tofauti kabisa. Hili ni somo tunalipata hapa kwa mnaweza kuwa katika sehemu moja, mnaweza kufanya kitendo kimoja, lakini kila mmoja akawa na nia yake tofauti kabisa. Huyu yuko mashariki na yule yuko magharibi. Sayyidina Yusuf alayhi salam alipopatwa na mtihani kama huu na habari zikaenea mijini, qalat niswa imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi, wanawake wakaanza kuzungumza mjini. Na hili ni somo vile vile tunapata kuwa wakati unapanga kufanya maasi, ukiwa uko katika khalwa, umekaa chemba, usidhani kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuoni. Angalia Sayyiduna Yusuf alayhi salam kule, Imraatul Aziz anafunga milango akidhani Sayyiduna Yusuf anaogopa watu wamuone. Hana habari kwa Sayyiduna Yusuf haogopi walioko nyuma ya milango. Sayyiduna Yusuf anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba namna utakavyojificha yeye anakuona na uko katika murakaba wake. Kwa hivyo habari zikaenea, na hapa ni somo tunalipata kuwa usiamini makr ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa umekaa chemba unafanya maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuzifikisha zile habari kwa jamii yote, ikiwa wewe unajiona umefanya ukiwa peke yako. Sayyiduna Yusuf anapatwa na mtihani mwingine wa kuingizwa katika dini, katika sijini. La illam yaf'al ma amuru, mke wa Aziza anamwambia ama anasema, ikiwa hatokifanya ninachomwamrisha. Anachomwamrisha nini? Fahisha, tendo la zina, uchafu. Lakini anamwambia ikiwa hatolifanya, La yusjananna, atafungwa. Angalia mtihani, eh? Yani kuna watu utapambana nao katika maisha yako, watakuwa wanakulazimisha katika kufanya maasi, watakuwa na vitisho kwa juu na wanakuthreat ili uanguke katika maasi. Kwa hivyo kuwa makini, eh? La tabi' dinak, usiuze dini yako. Ikiwa ni hivyo, afadhali kuchagua hiyo sijini kuliko kuingia kwenye fahisha. Ndio Sayyidina Yusuf asema, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ya Rabbi, jela inapendekeza kwangu, bora kwangu jela kuliko hicho anachotaka mimi nikifanya. Pamoja na kuwa jela ina mateso, pamoja na kuwa jela, katika jela umewekwa mbali na vipenzi vyako, pamoja na kuwa ndani ya jela huna huria, kila sampuli ya adhabu, lakini kwa moyo wa mu'min bora kwake jela na machungu ya jela kuliko kuanguka katika fahisha ya zina. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Imekuja katika akhbar kuwa lau Sayyiduna Yusuf angeomba afu, lau Sayyiduna Yusuf angeomba kwa Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amwepushe na yote mawili, yani asiingie sijin, asiingie jela na asiingie katika nini, maasi ya zina, Mwenyezi Mungu angemhifadhi. Lakini amesema afadhali jela kuliko kufanya maasi ya zina, akaingizwa jela. Na hapa ni somo tunalipata, eh? Mara nyingine mtoto wako anaugua, unasema afadhali maradhi yanipate mimi. La, makosa. Ya Rabbi, yaondoe kwake na kwangu yasije. Afadhali janga fulani lingekuwa limenisibu mimi. No, makosa. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alafu. Ndio maana imekuja katika hadithi, sallallahu alafwa, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafu kutokamana na mitihani, kutokamana na maradhi, kutokamana na kila baya. Sayyiduna Yusuf, vikao vinawekwa, wakaona wamfunge, la yasjununnahu hatta hin, watamfunga mpaka, au kujatajwa muda, mwezi, mwaka, miaka mingapi. La, hapa tunapata somo kwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam, anafungwa na ni innocent, hana madhambi. Jambo la pili, kifungo chake hakikuwa na muda maalumu, hata hin, kuonesha kuwa hukumu hii haikutoka katika mahakama. Hukumu hii ni hukumu ya kisiasa, kutaka kufumba watu macho. Ikawa hukumu hii itamfanya yule mkosa aonekane ni baria, ndio innocent, na yule ambaye kwamba si mkosa ndio mujrim, jambazi, aingizwe katika jela. Wanaamua wanamtia katika jela. Mara nyingine utapatwa na tahdid kama hizi, eh? Mtu atakwambia nitakufunga, nitakwenda kukushtaki, sijui nitakwenda kotini. Ikiwa unajua katika uko mauqif ya Sayyiduna Yusuf alayhi salam kuwa wewe si mkosa, aende. Mtu hata akataka kukuvunja mgongo, ikiwa Mwenyezi Mungu ameamua kukuhami, hawezi kulifanya lolote. Waja wanapanga na Mwenyezi Mungu anapanga, na haliwi isipokuwa alilopanga nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyiduna Yusuf anapatwa na mtihani, anatiwa katika jela. Katika jela anapata na vijana wawili wana ndoto, anawafasiria ndoto. Mmoja anamwambia, wewe ndoto yako inajulisha kuwa utakuwa mtumishi katika nyumba ya mfalme. Sayyiduna Yusuf alayhi salam katika jela, sifa alosifiwa nayo aliambia, inna naraka minal muhsinin, sisi tutakuona wewe ni katika wema, katika wenye kufanya ihsani. Sayyiduna Yusuf amefanya dawa ndani ya sijni. Sayyiduna Yusuf akawalingania wale sujana wafungwa ndani ya jela kama ile, lakini uslubu aliotumia Sayyiduna Yusuf ulikuwa ni uslubu wa ihsani, uslubu wa ta'lif, wa kuwapendekezea wale, mara anamhudumikia huyu, mara anamsogezea huyu kile, ile ikawavutia. Somo tunalotoka nalo hapa ni kuwa watu wanaathirika na vitendo vyako kuliko na maneno yako. Mara nyingine mawqif mamoja, kitendo tu kimoja kikaathiri kuliko khutba 100. Sayyidina Yusuf anawafanyia ihsan, wanavutiwa na yeye, inna naraka minal muhsinin. Wale vijana wanatoka, imefika wakati wao wa kutolewa jela. Sayyidina Yusuf amwambia yule mmoja, udhkurni inda rabbik, nikumbuke huko, mkumbushe mfalme Kadhia yangu, kwa sababu wewe utakwenda kufanya kazi kwenye nyumba ya mfalme. Mkumbushe faili yangu imefungwa, haijafuatiliwa, na mimi ni innocent na hakika. Fa ansahu shaitanu dhikra rabbi. Kwa bahati mbaya shetani akamsahauzisha yule kijana, hakuweza kukumbuka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha arada shay'an hayya lahu asbaba. Mwenyezi Mungu akitaka kitu ukiandalia ama ukiandalia mazingira. Ametaka Sayyidina Yusuf atoke katika jela, amemfanya mfalme aote kule, ili ndoto ile ishinde watu kufasiri, atafutwe Sayyidina Yusuf aliyemfasiria yule kijana anayefanya kazi kwa mfalme. Inni ara sab'a baqaratin siman yakuluhunna sab'un ijaf. Awaeleza wale mustasharin, washauri wake mfalme, anawaeleza mimi naona katika ndoto, naona nini? Ng'ombe wa saba wembamba wanawala ng'ombe wa saba wapana. Changanye eh? Kawaida ng'ombe hali ng'ombe, jambo la kwanza. Jambo la pili, mnene hula mwembamba ama mwembamba humla mnene. Wakachanganyikiwa wale washauri wake, wakamwambia adghathu ahlam, hii ni katika ndoto za kuchanganya tu ambazo kwamba hazifahamiki, yani haina tafsiri, katika kuchanganyika kwa ndoto tu. Wama nahnu bitawili alahlami bialimin, na sisi hatujui kufasiri ndoto. Tunapata masomo mawili hapa. Jambo la kwanza, hawa washauri wa mfalme walomwambia ni adghathu ahlami, hazina maana hizi, zimevurugika tu. Lau mfalme kama yule angewasikiliza na akachukua ushauri wao na rai yao, ingesaidia kutatua tatizo la ukame uliopata nchi ya Misri na kuwatoa wao katika mushkila wa kiekonomi, katika upande wa chakula, ingesaidia? Isingesaidia? Kwa hivyo somo tunalolipata, kuwa makini, mara nyingine waangalie walokuzunguka. Lazima uwe na bitana saliha. Unaweza kuzungukwa na watu wenye ushauri mwovu wakakupeleka pabaya. Wama nahnu bitawili alahlami bialimin, sisi hatujui kufasiri ndoto, hatujui kufasiri ndoto. Naam, alhamdulillah, waliposema hivyo ilikuwa ndio sababu ya yule kijana anayefanya kazi kwa mfalme amwelekeze mfalme kuwa kuna bwana mwenye kujua kufasiri ndoto kule jela anaitwa Yusuf. Ndo kuletwa Sayyiduna Yusuf, ndo kusimamia wizara ya mali na wizara ya chakula, na ndo mambo kuenda vizuri. Yote haya yamepatikana kwa kitu gani? Wama nahnu bitawili alahlami bialimin, sisi hatujui kufasiri ndoto, hatujui. Ina maana mara nyingine kusema sijui inaokoa wengine wengi. Afadhali ukae kimya kama hujui. Lau wangesema chochote kile tofauti, ingeleta maswaibu katika jamii. Si lazima kila kitu ukijue. Man qala la adri faqad afta. Anakwenda kuitwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam baada kuwa amefasiri ile ndoto. Mfalme anamtaka ili awe karibu na yeye, anaona ni mtu wa kisawasawa huyu. Anajiuliza maswali mingi. Jela kule walioko ni majambazi, majambazi hawana elimu ya kufasiri ndoto. Huyu mpaka kuwa na elimu yote hii, lazima kuna kitu hapa, pengine ameingizwa kule kimakosa. Taban, hapa kuna kadhia muhimu tuifahamu, eh? Kwenye surat Yusuf kumetajwa Malik na kumetajwa Aziz. Kuna Malik na Aziz, mfalme na Aziz. Aziz wanasema ni yule ambaye kwamba yuko katika cheo cha Raisul Wuzara, Prime Minister, waziri mkuu. Kwa hivyo yule ambaye kwamba Saidina Yusuf alilelewa kwake ni nani? Azizu Misra. Lakini kulikuwa na mkubwa wake ambaye kwamba ndiye mfalme. Hapa sasa anazungumziwa mfalme huyo alofasiri ndoto huyo, na yuko jela, hebu nileteni. Falamma kallamahu, alipomzungumzisha. Mwanzo zilikuwa ni habari za kuja kutoka nje, sasa ni uso kwa uso, anasikia kutoka kwake mwenyewe. Falamma kallamahu qala innaka alyawma ladaina makinun amin.
Baada nini? Baada ya mfalme mwenyewe kuzungumza naye. Nini somo ambalo kwamba tunatoka nalo hapa? La kwanza, isma minni wala tasma anni, nisikilize mimi mwenyewe, usisikilize watu wakizungumza kuhusu mimi. Msikilize mtu mwenyewe akueleze, usitoshelezeke na maneno ya watu wanaokuletea fulani ni hivi na vile. Somo la pili, falamma kallamahu, kuonesha kuwa almar'u bi asgharaihi qalbihi wa lisanihi, kama ilivyokuja katika hadithi, mtu ni kwa kupitia viungo vyake viwili vidogo, qalbihi, moyo wake, wa lisanihi, na ulimi wake. Unaweza kumtambua mtu kwa ulimi. Mtu hatambuliwi kwa mavazi. Anaweza mtu kuvaa makanzu na majoho, anaweza kuvaa mtu masuti, lakini mtu hatambuliwi kwa mavazi. Mtu anatambuliwa kwa kuzungumza kwake. Akishazungumza utajua ni mtu gani. Ndio yule mmoja katika hukama anakuja mtu kwake, anamwambia inni araka mudhlima, mimi nakuona unakiza, bado sijakufahamu, sijakuona vizuri. Fatakallam hatta araka, zungumza ili nipate kukujua. Sijakujua bado, zungumza, funguka ndio upate kukujua. Kwa sababu kwa kupitia ulimi ndio ulimi ule utaweka wazi kwa mtu huyu ameficha chuki ndani mwake, itadhihiri. Kad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Tuambie Mwenyezi Mungu, zile chuki zinachomoza ama zinatokeza katika midomo yao, kwa maneno yao tu unafahamu huyu amejaa chuki. Lakini na kinyume vile vile unaweza kumjua mtu ni wa kisawasawa, ni mtu aliyejaa nuru, aliyejaa mahaba kwa kupitia maneno. Almar'u bi asgharai falamma kallamahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtoa katika mtihani wa jela, anamleta katika nini? Katika kasri ya mfalme. Nini afanyiwe? Asema ja'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, mimi niweke katika upande wa hazina za ardhi, wacha mimi nisimamie wizara hiyo, department hiyo niache mimi, kwa sababu inni hafidhun alim, mimi ni mwaminifu, mimi ni mjuzi. Kuonesha ama somo tunalolipata hapa ni kuwa cheo, nafasi hapewi mtu kwa kujuana, hapewi mtu kwa ujamaa, bali upewa mtu ambaye kwamba ni kufu, anastahiki sehemu kama ile, ambaye kwamba ana ilmu ya kuendesha, lakini na vile vile ni mwaminifu, hatofanya khiana katika jambo kama lile. Mangapi leo yanavurugika kwa sababu watu wanapeana kazi kwa kujuana ama kwa kupitia wasta. Sayyiduna Yusuf anapewa nafasi kama ile. Wanakuja ndugu zake, ndugu zake dakhalu alaihi fa'arafahum wa hum lahu munkiruna, wameingia, wamekuja kutafuta chakula, ni wakati wa majaa, hakuna chakula kule wanapotoka Palestine, ardhi ya Kanaan, hakuna chakula, pesa wanazo. Kwa hivyo chakula kinapatikana wapi? Kinapatikana Misri. Twendeni Misri tukanunue chakula. Wanaingia, msimamiaji wa wizara ni nani? Mwenyewe Sayyiduna Yusuf. Yani hakutosheka kukaa ofisini aseme wako watu ambao kwamba wataendesha, anasimamia mwenyewe ile kazi kwa macho yake, hakikishe mambo yanaenda vizuri. Wanaingia, faarafahum, Sayyiduna Yusuf akawatambua, wa hum lahu munkirun, na wao hawakumtambua kabisa, kuonesha kuwa Sayyiduna Yusuf alikuwa anawawaza na kuwafikiria siku zote hizo. Wao hawana habari, wanajua huwa shakwisha mambo yake kwisha, hawajamtambua. Sayyiduna Yusuf alayhi salam alikuwa ana uwezo wa kulipa kisasi. Hawa si ndio walionitupa kisimani? Sasa fursa yangu mimi ku revenge, wacha nilipe kisasi. Hakulifanya hilo Sayyiduna Yusuf alayhi salam, wala hakuwanyima chakula, bali aliwakirimu Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Hii ni kuonesha kuwa wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Si yoyote anaweza kufikia katika akhlaqi hizo, kwa sababu mtu akifanywa uovu mara nyingi anataka ku revenge baada ya hapo. Wanakuja kutafuta chakula, wameingia kwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Sayyiduna Yusuf amewatambua. Swali linakuja hapa ambalo kwamba linashughulisha akili mara nyingi. Nini faida na hikma ya Sayyiduna Yusuf kuwapeleka na kuwarudisha? Nendeni mkamwambie baba yenu, ama nendeni mkirudi muje na ndugu yenu Binyamin.
Kupanga kitu kitiwe katika mzigo wa Binyamin ajulikane yeye ndiye ameiba. Yani hii nenda rudi, nenda rudi. Kwa nini yote? Kwa nini kuanzia dakika ya kwanza Sayyiduna Yusuf asiwaambie ana Yusuf, mimi ni Yusuf ndugu yenu? Alikuwa anaweza kulifanya hilo mara moja, na akamuitisha babake na wakaja wakakutana. Lakini kwa nini kunapitia yote haya mingi katikati? Kwa sababu alikuwa ashawasoma ndugu zake, akawajua bado ni waovu, wanahitajia tarbia na malezi, bado hawajatakasika, lazima wapikwe, watengezwe kwanza. Kwa nini? Kwa sababu nikiwajuza leo kuwa mimi ndiye Yusuf ndugu yao, watatake advantage, eh? Watatumia cheo changu kwa uovu na ubaya, watakuja kufanya watakalo hapa, kama wanavyofanya baadhi ya watu, eh? Wakijua jamaa yao ndio ni mfalme, ni rais, ni waziri, wanaona haya, twende tuweza kufanya tutakalo sisi. Lakini anaona kwanza awatengeze, ndio yanapita yote hayo. Sayyiduna Yusuf alayhi salam anawaambia, mkija njooni na ndugu yenu ndio mtapimiwa chakula, bila hivyo hamupimiwi. Wanarudi kwa baba yao, irsil maana akhana naktal, mtume ndugu yetu pamoja na sisi twende tukapimiwe chakula. Angalia, wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutamhifadhi. Maneno haya haya ndio yaliyosomwa mwanzo kule, waliyasema mwanzo wa sura kule walipomtaka Sayyiduna Yusuf waende wakacheze naye, walisema wa inna lahu lahafidhun. Nini kitanipa thika na nyinyi ikiwa kule mliniambia mtamhifadhi Yusuf mkamtia katika kisima, ama mkaja kuniambia ameliwa na mbwa mwitu? Nini ambacho kwamba kitantuliza moyo wangu niweze kuwapa huyu Binyamin? Nini kitanijulisha kuwa hamtakwenda kumpoteza naye? Lakini Sayyiduna Yaqub alayhi salam mara hii anachukua mauthik kutoka kwao, anachukua ahadi kutoka kwao, mwambie muniahidi. Na hapa tunapata somo wa kuwafundisha watoto uzito wa ahadi na mithaqi na namna wanavyotakikana kuyatimiza. Sayyiduna Yaqub alayhi salam anawapa, na huku anasema fallahu khairun hafidha, mimi nawajua nyinyi ni watu wa vituko, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuhifadhi. Wa huwa arhamur rahimin. Aliposema hivyo Sayyiduna Yaqub alayhi salam alirudi Yusuf na ndugu yake Binyamin kwa muda mfupi kabisa. Maana yake ni kuwa ukitaka usalimike wewe vitu vyako, staudi amraka ila Allah, mwachie Mwenyezi Mungu jambo lako, eh? Sema wallahu khairun hafidha, Mwenyezi Mungu ndo bora wa kuhifadhi, yeye ndo atanihifadhi mimi na vilioko nyuma yangu. Wanarudi kwa Sayyiduna Yusuf pamoja na ndugu yao ili wapimiwe chakula. Wakifika Sayyiduna Yusuf amepanga njama kutiwe kitu katika mzigo wa Binyamin ili abaki naye, na kinapatikana hicho kitu. Anaambiwa, ya ayyatuha al-iru innakum lasarikun, nyinyi mmeiba nyinyi. Nini kinachotafutwa? Tafuteni. Taib, tukikipata mutakayempata nacho katika mzigo wake, kwa sababu kila mtu alikuwa na himlu ba'ir, kila mtu anaruhusiwa kubeba mzigo wa kuingia katika ngamia mmoja. Kwa hivyo kila mmoja na ngamia na beba mzigo wake. Yule ambaye kwamba mtakipata hicho kitu katika mzigo wake, mfanyieni hukumu anayostahiki. Na hukumu ya sharia ya Sayyiduna Yaqub alayhi salam ilikuwa mwizi si kukatwa mkono, eh? Ilikuwa mwizi anafanywa mtumwa hata kama ni huru. Ukishikwa umeiba, wewe unakuwa mtumwa wa yule uliyemuibia, unakaa kumhudumikia. Anapatikana maskini Binyamin, ndiye kile kitu kiko katika mzigo wake. Angalia maneno aliyosema, yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl, ikiwa ameiba huyu basi hata ndugu yake kabla yake ameiba. La haula la quwwata illa billahi al-ali. Sayyidina Yusuf aliiba nini? Angalia, bado waonesha kuwa hawajatakasika, hawajasafishika. Yani wanamzulia Sayyiduna Yusuf alayhi salam kuwa ameiba na hajaiba. In yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl. Lakini nini alichokifanya Sayyiduna Yusuf? Yesu ni kiongozi, anaweza kuwashika akawatia jela, anaweza kuwatia adhabu, anaweza kuwakemea, anaweza kuwafanyia chochote, na amezuliwa urongo. Lakini Mwenyezi Mungu asema fa asarraha Yusufu fi nafsi. Sayyidina Yusuf akaimezea ndani yake, akaiacha tu ndani ya nafsi yake, akajifanya kama hakusikia. Yani mara nyingine utasikia maneno mabaya ukizungumziwa wewe kutoka kwa watu wako wa karibu, lakini Yafungie macho, fanya kama kuyasikia. Fa asarraha Yusuf fi nafsi walam yubdiha lahum, lakini alichoambia antum sharrun makana, nyinyi ni watu waovu, mko katika sehemu mbaya sana. Kwa nini? Yani ikiwa Yusuf mnamuona ni mbaya kwa mnamtuhumu aliiba, nyinyi mulimuingiza ndugu yenu kwenye kisima. Sasa kuiba na kumtupa ndugu yenu kwenye kisima gani baya zaidi? Nyinyi mumesababisha baba yenu akapatwa na maradhi na huzuni, gani baya zaidi? Antum sharrun makana. Wanarudi kwa baba yao, lakini kabla ya kurudi kwa baba yao kunatokea mambo fulani Sasa wanaanza kujutia, hali yao inatengezeka, ile tarbia, malezi aliyokusudia Sayyiduna Yusuf sasa yanapatikana. Kitu cha kwanza wanasema inna lahu aban shaykhan kabira, huyu bwana ana babake ni mtu mzima. Leo ndo mwajua kumhurumia baba yenu. Mlipomtupa Yusuf katika kisima mlikuwa hamjui kama baba atapatwa na huzuni, lakini wameanza kutengezeka Wamepatwa na huruma ya baba na kujua thamani ya mzazi. Kisha fakhudh ahadana makana, chukua mtu mwingine sehemu yake. Yani badala ya kumchukua yeye, mchukue mmoja kati yetu sisi. Yani wako tayari kufanya tadhhiya, Wana sacrifice Yoyote kati yetu sisi achukuliwe. Wanaendelea kutengezeka. Kisha mwingine yule mkubwa kala kabiruhum, awakumbusha mumechukua mithaki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, falan abraha al-ardha, mimi siondoki hapa hata ya'dhana li abi, mpaka babangu anipe ruhusa, au yahkum Allahu, ama Mwenyezi Mungu anihukumie. Yani na maana ashatambua kuwa kuna na Mwenyezi Mungu na ndo mwenye kuhukumu. Ana mabadiliko yanapatikana, washapatwa na nadam. Sayyidina Yusuf anaifurahikia hii hali Kwa sasa watengezeka ndugu zangu, wanarudi kwa baba yao. Inna ibnaka sarak, mtoto wako ameiba. Tulitaja katika khutba ya kwanza walipotaka kupimiwa chakula walisema irsil maana akhana, mtume ndugu yetu pamoja na sisi. Walipokuwa na maslahi yao kupimiwa chakula alikuwa ni ndugu yao, lakini alipokuwa ameshikwa kwa tuhuma ya kuiba si ndugu yao tena. Ambia inna ibnaka, mtoto wako wewe ndo ameiba. Chapata ile imekuja posa nyumbani, baba anamwambia mama, binti yetu kuna kheri imekuja yake, binti yetu. Lakini kwa bahati mbaya akaenda akifanya makosa, utasikia binti yako ankwenda kutuchafua sura nje. Inna ibnaka sarak. Sayyiduna Yaqub alayhi salam, huzuni zinaongezeka zaidi Alikuwa amepotea Yusuf, sasa wankuwa watatu, hata si wawili tena. Yusuf hayuko, Binyamin hayuko, na yule mkubwa mbaki huko, umekuwa watatu. Asa Allahu an yatiyani bihim jamia, huenda Mwenyezi Mungu akaniletea wote, si wawili wote. Kwa nini aseme wote? Na yeye anajua kwa Sayyiduna Yusuf kumepita miaka mingi, baadhi ya maulama wasema ni miaka 40 kutoka kupotea Sayyidina Yusuf mpaka kuja kukutana ndugu zake. Kwa nini asiseme bihima, Mwenyezi Mungu atanirudishia hawa wawili, Binyamin na yule ndugu yao mkubwa ndio alopotea hivi karibuni, lakini asema bihim jamia, wote Mwenyezi Mungu atarejeshea. Kwa nini? Kwa sababu ni mtumi, ana ilmu, anajua ile ndoto aliyota Sayyiduna Yusuf ni ndoto ya hakika, lazima itapatikana, na ikipatikana ni nyota 11 zitamsujudia. Kwa hivyo yule atakayesujudiwa atakuwepo, na hawa wawili watakuwa vile vile, kwa sababu ni nyota 11 zitakazomsujudia. Ingekuwa ni nyota 8 tungesema wale wengine hawatapatikana, ama ingekuwa ni nyota 9. Angalia ilmu ya nabii Mwenyezi Mungu atanregeshea wote. Asallahu yatiani bi. Anawageukia kisha anasema ya asafa ala Yusuf. Anapatwa na huzuni. Ala nani? Ala Yusuf alipotea Binyamin. Mbona asiseme ya asafa ala Binyamin? Ama asiseme ya asafa ala auladi, watoto wangu. Kwa nini anamtaja Yusuf alayhi salam? Kwa sababu anajua akipatikana Yusuf ndo watapatikana wengine wote hawa. Akipatikana Yusuf atasujudiwa na watakaomsujudia ni ndugu wote. Kwa hivyo akipatikana Yusuf ndo kupatikana wengine wote hawa. Kwa hivyo huzuni kwenda kwa nani? Kwa Sayyiduna Yusuf. Wabiyaddat ainahu min alhuzni, macho yake kapoteza nuru. Kwa nini macho yanapoteza nuru sasa? Kwa nini wasipoteze miaka 40 yote nyuma huko na alikuwa na huzuni siku zote? Maulama wanasema kwa sababu alikuwa na Binyamin ndugu yake Yusuf, alikuwa akimuona akimkumbusha Yusuf, lakini sasa na yule anayemkumbusha pia wameondoka wote wawili.
Huzuni imeongezeka mpaka macho yamepoteza nuru. Huzuni inaweza kupoteza nuru ya macho, lakini haiwezi kupoteza narul hub, moto wa mapenzi. Mahaba yake kwa mwanawe yako pale pale. Natambua kwa katika huu ulimwengu tunaoishi na katika maisha haya ambayo tunaishi, utapambana watu ama utapambana na watu ambao kwamba hamu yao kubwa ni kufarakanisha kati ya ahiba, ni kufarakanisha na kutofautisha kati ya mtu na anayempenda, amweke mbali mtu na anayempenda. Wapo watu kazi yao ni hiyo, lakini ajue kuwa hata kama miili itakaa mbali, lakini hawezi kuziweka nyoyo mbali, nyoyo zitakuwa pale pale, zina taalluq. Ya asafa ama ya asafa ala Yusuf. Wanarudi kwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Sayyiduna Yusuf alipoona sasa wamejutia, tabia zao zimebadilika, sasa ndo anajitambulisha kwao, ana Yusufu wa hadha akhi, mimi Yusuf. Tumesema hakusema ana azizu Misra, eh? Hakujichukua. Hata kama una cheo usijichukue kwa cheo chako. Sayyidina Yusuf alisema ana Yusuf, taja jina lake kavu kabisa, mimi Yusuf wa hadha akhi, na huyu ni ndugu yangu. Kad manna Allahu alaina. Alhaqu subhanahu wa ta'ala anaendelea kutueleza ahsanul qasas. Wale mabwana baada ya kuwa washajua wao ni wakosa, anawaambia laqad atharaka Allahu alaina wa inna kunna, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekunyanyua wewe daraja. Sasa sisi ya ayuha alaziz massana wa ahlana ad-durr wajina bibida'atin muzjah fawfi lana al-kayl. Ewe Aziz, Sayyidina Yusuf hapa ashakuwa ni Aziz, ashakuwa ni waziri mkuu. Massana wa ahlana ad-durr, sisi tumepatwa na madhara sisi na jamaa zetu. Angalia somo kubwa tunalolipata hapa, eh? Ni kwa yule ambaye kwamba unamfanyia vitimbi, unampiga vita, unafanyia kila sampuli ya mashakil, kuna siku utakuja utamnyoshea mkono kutaka msaada kutoka kwake. Ile ile mikono ambayo kwamba ilitumiwa kumtia Sayyidina Yusuf katika kisima, ndiyo mikono ile ile leo inakuja masana wa ahlana dhur. Kwa hivyo kuwa makini ndugu yangu, ndo tukaambiwa kama ilivyokuja katika khabar, abghidh baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Ukimchukia mtu basi wacha nafasi, usimchukie mzima mzima, kwa sababu kuna siku utakuja kumhitajia pengine. Sasa hawa wamempiga vita ndugu yao, leo wamekuja wao ndo wanamhitajia yeye. Ikiwa hujapambana na kitu kama hichi, aliyekudhulumu na aliyekufanyia vitimbi akawa yeye sasa anarudi kwako kukunyenyekea, utapambana nacho katika siku za mbele, ikiwa wewe uko katika hali ya Sayyidina Yusuf alayhi salam. Sayyidina Yusuf lakini anawakirimu, kina anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyompa. Idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badu, aliponitoa katika sijin. Angalia hapa somo lingine adhimu tunalipata kwa Sayyidina Yusuf. Hakusema idh akhrajani min al-bi'ri, hakusema aliponitoa Mwenyezi Mungu katika kisima, pamoja na kuwa kisima ndo mtihani wa kwanza uliompata, lakini ametaja sijini mbele ya ndugu zake. Kwa nini? Hataki kuwa wahisi vibaya, kwa sababu wao ndo waliochangia kuingia katika sijini. Angalia namna anavyojali wao, hata hawana habari, lakini yeye ajali mpaka mashairi zao. Na hapa somo tunalolipata ni kuwa mara nyingine kukiwa kumetokea migogoro, kumetokea ikhtilafu kati ya watu, wanapokuja wakashikana, nafsi zikawa zimesafiana, wasianze tena kufungua faili za zamani na kutuoneshana vidonda. Sayyiduna Yusuf alayhi salam anamleta babake, wanakuja, ndoto inakamilika, anakuja wanamsujudia Sayyiduna Yusuf alayhi salam, ile ile ndoto ambayo kwamba ameiona miaka 40 iliyopita, kuonesha kuwa ndoto yako hata kama itachukua muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atakutimizia ukiwa umenyoka na uko katika njia ya sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumalizia kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salam, hapo hapo katika surat Yusuf akatuambia wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, watu wengi hata kama wao utakuwa na pupa ya wao waamini, Lakini hawatakuwa ni wenye kuamini. Yani pamoja na mawaidhi yote haya yaliyoko katika surat Yusuf, bado kuna watu hata hawatoathirika nayo, wataendelea vile vile na vitimbi na vituko. Taibu, wewe ufanye nini? Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Sema hii ni njia yangu, hii ndio manhaji yangu, huu ndio mfumo wangu. Ad'u ila Allah, nalingania kwa Mwenyezi Mungu, ala basira, kwa basira, kwa ilmu, kwa jicho la moyo. Ana wa manittaba'ani, mimi na wale ambao kwamba wananifuata. Maana yake usiwache manhaji yako kwa sababu ya challenge ambazo kwamba unakumbana nazo kwenye maisha. Utapambana na mitihani, utapambana na challenges mbalimbali, lakini wewe usiwache manhaji yako. Kul hadhihi sabili, usiwachane na manhaji yako, bakia hapo hapo pamoja na mitihani yote ile. Ikhwata al-imani wal Islam, mpaka hapa tutakuwa tumemaliza durusu wa ibar zilizoko katika surat Yusuf. Haimaanishi ni zote, lakini bado zipo zingine, lakini mpaka hapa tutakuwa tumemaliza. Tukihitimisha masomo makubwa ambayo kwamba tunayapata ndani ni kuwa mara nyingine unaweza kupatwa na mitihani kutoka na watu wa karibu na wewe. Si siku zote machozi wanaoyatoa watu kuwa ni machozi ya kweli, mara nyingine ni machozi ya uongo. Alikuja mwanamke analia sana kwa Shuraih al-Qadhi, anashtaki. Alikuwa Imam Shu'bi yuko hapo, anamwambia ya Shuraih, mimi nadhani huyu mwanamke ni mkweli kutokana na machozi yake. Sayyidina Shuraih anamwambia unsahau ndugu zake Yusuf, wajau abahum ishaan yabkun, walikuja wakijiliza, si machozi yote ni machozi ya kweli. Lakini vile vile tunapata somo kuwa baada ya dhiki kuna kuja faraja, na baada ya uzito kuna kuja wepesi, na kuwa nusra iko pamoja na subra, na kuwa mitihani namna itakavyokithiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea faraja na atakutoa katika mitihani kama ile. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyafanyia kazi haya masomo ambayo kwamba tumeyapata katika surat Yusuf. Atujalie katika makamu ya Sayyiduna Yusuf alayhi salam na katika akhlaqi zake, atuepushie mitihani ambayo kwamba inatuzunguka. Wale ambao kwamba wamekosana na mitihani imejaa katika majumba mbalimbali, ndugu na ndugu yake hawasemeshani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muondoe shetani kati yao, warudi washikane, wapendane, wawe ni kitu kimoja. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.